Audio Jungle. Audio Jungle.
Hii ni hali ambayo ilijitokeza kuanzia siku ya tano ya posho hadi siku ya Mungu ama Jumapili. Hii hali hapa kulikuwa na hali mbaya.
Was, was,
Hapa tuko Lexington, Kentucky. Hali ilikuwa mbaya. Nikisema hali ilikuwa mbaya, ilikuwa ni hali ya hewa ilikuwa mbaya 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 kabisa, kwa sababu kama sijakosea, mvua ilianza siku ya 4 usiku, ikashinda ikunanyesha siku ya 5 mzima, mchana hadi jioni, tena usiku Saturday hivyo hivyo ikanyesha.
was, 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 was,
Na kizani tulipata nafuu kidogo, ilikuwa ni siku ya Mungu ama tuseme Sunday ama Jumapili ndo tulipata nafuu. Na asubuhi yake ya siku ya kwanza, hii ndo hali ilikuwa sokoni. Hii ambayo ninaonyesha hapa ni machakula ambayo ni ya mfriji. Hizi zote unaona hapa ni friji ziko empty, yani
wow. I guess it
ziko bure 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 bure, yani ziko empty, yani ziko empty. Niangalia, niko najiona kwa kioo jinsi niko na kamata maimage, mafrigo zote za ngambo zote mbili zote kabisa, hamna kitu. Kwa hiyo hali ni mbaya kwa sasa hivi. Unaweza enda Walmart. Hii niko naongelea ni Walmart ya hapa Lexington, Kentucky, ya Nicholasville Road. Siyajua hali ambazo ziko zingine, kwa sababu hapa Lexington tuko na hizi supermarket Walmart ni kama sijakosea ziko 1, 2, 3, 4, 5. Najua tuko na 5 hapa, lakini ya ndo nimebahatika kuingia hamo, na ndo nimekuta hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya wanaweka hizi, hii hapa ni sehemu ambayo wanaweka ma eggs, ma yogurt, ma ice cream, manyama za frozen. Sehemu zote hizi ambazo naona ukiona hapo naandika fresh food organic, yani hiyo ni sehemu yote ya fresh food ambayo iko organic.
fresh foods.
Hapo ukiangalia jinsi ma friji ziko zote ziko wazi wazi wazi. Hiyo ni hali ambayo imepita hapa kwetu. Hii ni sehemu wanaweka mapizza, ma chicken nugget, manini manini, mavyakula vyote vya mafrigo vyote viko wazi, na hiyo ndio Walmart yenyewe. Ukiangalia kwenye kona wanaweka nyama za hapo, walikuwa wanaweka ni nyama za nguruwe hapo kote. Jinsi niko naonesha hapo, hii sio hali, hiyo ni sehemu ambayo wanaweka nyama za ng'ombe beef. Ya ukiangalia hapo kote kabisa, ilikuwa ni habari ya sio kuambiliwa. Mimi mwenyewe nilikuwa nashuhudia kabisa kabisa, hali iko mbaya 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 mbaya. Kwa hiyo kwa sasa inawezekana unaweza kwenda Walmart
Was, was,
usipate kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Ama kwa wale watu wa online shopping, unaweza uka make order na wanakuambia kiko out of service. Kwa hiyo hii hali ni ya Friday, ni ya kuanzia Friday na Saturday na Sunday, na mpaka leo nilikuwamo, nikaongea na wewe leo ni kama sijakosea ni tarehe 1 Ya mwezi wa 10 nilikuwa pale tena nikashika zingine video zote kabisa.
was, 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 was.
Hali ngali ni ile ile tu na sikubahatika, lakini nikibahatika baadaye nitaenda kuwachukulia nyingine video niwaoneshe mahali ambapo wako wanavitupa vile vitu, kwa sababu kuko sehemu ambayo wako wanavitupia pale nje ya yani ni wanaleta vile vya kutupia uchafu vikosi kama 9 ama 10 hivi.
Wow.
Kwa hiyo nikipata muda nitaenda pale nitakuwachukulia maimage ili niwaoneshe.
I guess it.
Hii ndo hali ambayo tuko nayo hapa kwetu Lexington, kwa sababu hii ambayo niko naonesha hapa ndio supermarket kubwa zote hapa Lexington, Kentucky, kwa sababu kuna zingine shop, kuna zingine Walmart unaweza kaenda usipate vitu ambavyo viko huku. Kwa hiyo hii soko nikiweka sipendi ku hii soko naweza nikasema ni zaidi ya uwanja wa mpira, vile jinsi uwanja wa mpira huko ukubwa inaweza lingana na Walmart, kwa sababu kama sijakosea, lakini ni hivyo sawa sawa na uwanja wa mpira. Tukizungumzia mita 120 kwa 90, yani 120 kwa 90 Kiswahili cha Kongo, na Kiswahili cha Tanzania ni mita 120 kwa 90. So ni kama vile 120 mita na 90 kwa upana. Kwa hiyo ukiangalia kweli hali sio nzuri. Fresh food organic. Hiyo kwa kweli ndiyo hali ambayo iko kwa sasa hapa kwetu Lexington. Kwa hiyo hatujue lini ambao wataingiza vitu vyote ndani, hatujajua. Inawezekana inaweza kuchukua hata wiki mzima. Na hii yote ni sio Walmart ambayo ndio kizuri cha huku. Hivi vyote ambavyo vimetupwa sio gharama ya hii company ya soko ya Walmart, hapana. Kila watu ambao wanatuma chakula chao, wanatuma bidhaa ndo wameomba. Kama vile kusema mimi nilikuwa nimewekesha mule, manake vile vitu ambavyo nimewekesha mule vinaharibika, wanatupa, mimi ndo nimeomba. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo tuko nayo hapa kwetu Lexington, Kentucky. Uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Ya hiyo ndiyo hali yenyewe ambayo iko. Ukiangalia kila kitu hapo, hapo ni pale ambao wanaweka kama vitu ya mahabara, wanajua bara, nikisema hivyo anaelewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu yenyewe. Hali sio nzuri, sio nzuri. Sehemu ya yogurt hizo na chakula ya watoto hapo kote, hapo ni sehemu ya chakula ya watoto. Kwa hiyo mnaweza angalia jinsi vitanda ama vichanja ama mashelf viko empty ama viko bure ama viko rien. Yani hii ni sehemu ya cheese, cheese aina zote hapa iko. Ni sehemu ya cheese juu kabisa, sijui niwaambie nini, lakini.
Audio Jungle.